إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya. Naam, mimi hapa nilipo alhamdulillah ala atami sihati wa saadati wa surur, na kukaribisha mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake. Katika kipindi kilichopita, mpendwa mtazamaji, tulizungumzia sababu ya kwanza kabisa inayosababisha migogoro ya ndoa. Tukasema kwamba suul ikhtiyari min qibali zauji au zauja, kuchagua kubaya mume na mke. Kwa hiyo tukaendelea kuzungumza mpaka tukasema kwamba kuna watu ambao wanachagua uzuri, tukafafanua kwamba madhara yake, na wengine pesa. Tukasema je, mke akiwa bakhili ndo nyumba hakuna tena? Hapa gogoro lazima lipatikane, kwa sababu hukumuoa kwa sifa zake ambazo umeelekezwa na dini yako, umemuoa kwa sifa zako unazozijua wewe mwenyewe. Sasa migogoro umelikoroga ile, utalinywa kutwa migogoro, kutwa kwa mjumbe, kutwa kwa sheha, kutwa kwa shekhe, kutwa kwa imamu. Ugomvi hauishi hapo nyumbani. Mara majirani wamekuja, basi jamani, yaishe jamani, jamani. Ukitafuta mchawi nani? Ni wewe mwenyewe. Ulishindwa kuchagua wa kukuliwaza, ulishindwa kuchagua wa kukutuliza, ulishindwa kuchagua wa kukubembeleza. Jamani, jamani, ndoa raha ukichagua, lakini kuchagua kuzuri. Kwa hiyo walihadha akada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-ahadithi sharifa ala fadhfar bidhati ad-dini tarbat yadaka, rawahu al-Bukhari. Kwa kutokutaka migogoro, Uislamu hautaki migogoro. Umemuelekeza mtu ile sababu ya kuleta migogoro asiingize kwake nyumbani, asiingize katika maisha yake. Ni nini? Kuchagua kubaya, kuchagua pesa, kuchagua sijui uzuri nini. Akakwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati din tarbat yadaka, mchague mwanamke ambaye ana dini. Na siku zote tunasema dini sio kwamba avaa jilbabu, kavaa niqabu, aswali swala tano nini. Dini ni kuifahamu dini fahman sahiha, ni kule kuifahamu dini. Mwana kama ni mwana wa kike kaisoma dini, kaifahamu ufahamu uliokuwa sawa sawa sawa, alafu yale aliyoyasoma akayafanyia kazi. Hal kadhalika wa bilaksi sahih, kwa mwanamume hal kadhalika, mwanamume awe ni ule idha atakum man tardawna khuluqahu wa dina fazawijuhu, rawahu Ibn Majah. Yani akiwajilia nyinyi wazazi au wewe muolewa mwana wa kike, mtu ambaye dini yake safi, tabia zake safi, kubali ya kuoe, na nyinyi wazazi muozesheni. Lakini wewe hukuchagua hivyo, migogoro lazima ipatikane. Suul ikhtiyar, kuchagua kubaya. Naam. Kwa hiyo fadinu huwa asasu zawaji najih, fadinu huwa asasu zawaji najih, dini ndiyo msingi wa kuoa. Kama wataka kuoa, msingi ni dini.
Msingi huu ndio unakufanya ndoa yako iwe ni ndoa annajih, ndoa ambayo imekamilika, imefaulu, sio imefeli. Kinyume cha hapo, ndoa yako ni zawaju mfashil, ndoa ambayo imefeli, migogoro haitoisha. Kwa hiyo dini ndio msingi. Ukitaka kuoa kwanza angalia dini, maana dini ndio inamfanya mtu, inamkataza mtu kufanya mambo mabaya. Ukiondoka hapo nyumbani, dini ndio inamfanya mkeo asije akaenda mitala, ni wahitaji ile, wahitaji hii, kufanyaje sijui. Kuna msemo wa siku hizi, mimi mshamba baba Kiruwasha, michipuko, si mchipuo si mchipuko, ndio hiyo hiyo. Na mume naye ni hivyo hivyo, maana dini amuogopa Allah, maana akienda sema oh, Allah anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, arudi. Pengine ashamtongoza mtu na mtoto kashakubali, kashampigia simu, halo, niko hapa gesti Makurumla hapa. Jamaa akata simu ile apigwa, halo, niko gesti Makurumla, atakayeongeza jingine, jamaa akata simu nda, alafu aizima, maana kashamkumbuka Allah. Tadhakaru. Na mke naye kashawishiwa, kaja mtu, nini wewe mume wako nini? Lakini pale kila akizungumza vile anamuona Allah. Ambia sikiliza, ukirudia tena nitakusemea na mume wangu tena ukome. Hatorudia tena. Lakini umekwenda kuchukua mtu tu, yule simu apigiwa mtu hamjui, nani mwenzangu, nani, kwani wewe ni nani? Si tayari siye umjui ya nini? Ameshakwambia wrong number. Basi wrong number, lakini nani mwenzangu, kwani wewe ni mwizio vipi? Ashakwambia wrong number, lakini ang'ang'ania, maana ashapata mtu hapo. Apigiwa simu na mtu asiyekuwa na adabu, hamwambii mumewe, aficha. Kila siku apigiwa simu mtu amwambia maneno I love you. Wewe una mke wako, una mume wako, mtu akupigia simu akwambia I love you na umetulia hivi hivi, mumeo umwambie unampenda mumeo kweli wewe? Sikumsaliti huko. Neno I love you, I need you, I miss you, kama anavyosema Sheikh wangu Sheikh Rusaganya. Haya waambiwa na mumeo bwana. Leo wewe umetoa nafasi mtu mwingine akwambia hivyo. Wewe ndiye kweli au siye? Sasa ukipata mke wa hivi utalia, maana kutwa migogoro yaanzia hapo kwenye kuchagua kubwa, kwa sababu wewe ukija ukiona kwamba message kwenye simu ya mkeo katumiwa message kaambiwa I love you so much. Ni nani huyu anayemwambia hivi? Si kaka yake, si baba yake, na baba yake wala mwambie hivyo, wala kaka sikumwambia maneno hayo. Ndipo ugomvi, bwana, hii message yatoka wapi? Aliyelikoroga hapa ni nani? Ni huyu mke, maana umemchagua si. Au kama ni mume, umeona kwenye nani yake imeandikwa I love you dear. Jamani, watu wachaguane vizuri. Kwa hiyo dini ndiyo msingi. Wewe ukitaka kutulia, tafuta dini. Fasalamatu fi dini, jamani, salama iko kwenye dini, sio uzuri, sio pesa, sio mahipsi, wala sio midomo kama zambarau. Mtoto mweupe white star, huwashi taa huyu ukiingia ndani nyiwe eti huwashi taa. Ni kweli huwashi taa, paka moto tu hapo, maana yule mtoto wake mwenyewe ni moto. Kwa hiyo hapo ndani paka moto tu, utakuunguza. Eti white star, mtoto mweupe ndio mzuri, yani ndio kigezo cha kumchagua mke mwenza wako, utakayekaa kwenye maisha yako. Kigezo wataka mtoto mweupe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh Mbonde, waambie bwana, au na wewe ndio uko huko kwenye mtoto mweupe? Hapana bwana. Naam, fasalamatu fi din, salama iko katika dini. Ukitaka salama na utulivu, usipate migogoro, oa mwana mwenye dini. Ukimuudhi wala hana maneno, kazi kulia tu. Basi wewe na wewe kama una dini nawe wakitakilio, basi mke wangu na azidi kulia, mwisho na wewe walia. Na ukilia lazima atanyamaza, hata yeye ndo atakayekunyamaza wewe. Mimi nishachunguza haya yapo. Umemuudhi wewe alia, ukaona do jamani, nishamuudhi mpenzi wangu. Sasa na wewe nawe walia. Sasa ukilia na kwa sababu ule mtoto akupenda, Akubembeleze, basi mume wangu silii tena, sili. Allahu akbar. Jamani, chagueni, chagueni, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, na huku idha atakum man tardhauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu. Acheni mambo yenu hayo. Kwa hiyo salama iko katika dini. Falau anna almar'ata akhadhat fi ikhtiyari zawjiha mantiqa ad-dini wa qanunihi, والرجل أخذ في اختيار المرأة منطق الدين وقانونه، فإذا التقيا أمسك بمعروف، وإن صرح صرح بمعروف. Naam. Falau anna almar'a, lau mwanamke akhadhat fi ikhtiyari zawjiha, alichukua katika kumchagua mumewe nini? Mantiqa dini wa kanuni, alitumia vigezo vya dini na kanuni zake. Kama mwana wa kike alimchagua mumewe kwa kutumia vigezo vya dini na kanuni zake na taratibu zake. Warajulu kadhalika akhadha fi ikhtiyari almar'ati mantiqa dini wa kanuni, au wa kanuna matuf ala mantiq. Naam, mwanamume naye akachagua katika kumchagua mke wake, akachukua mantiki ya dini na kanuni zake. Wakikutana watu hawa wote, huyu kachagua kwa dini na huyu kachagua kwa dini, yani vigezo vya dini. Wakikutana watu hawa, idhaltaqaya, wakikutana hawa basi watashikamana kwa wema, na kama hakuna budi waachane, basi wataachana kwa wema. Leo angalia watu wanapooana na wanapoachana, utajua kabisa kwamba hawa watu sio. Angalia kwenye kuachana wanavyoachana, mateke, makofi, kutemeana mate, vichwa, ngeu, watu wamedhulumiana, kwa sababu hawakuchaguana kwa mantiki ya dini, kwa vigezo vya dini. Kwa hiyo kuachana pia itakuwa kizaazaa. Lakini walillahi alhamdu, wapo watu mimi nimewashuhudia, siwataji majina yao, na sana kwa upande wa huyo mume huyo, alioa kwa wema, kwa kuchagua dini, akadhani kwamba kweli dini ipo, lakini dini ilikuwa haipo, imejificha, haipo kabisa. Yani kwamba nje aliona kuna dini, lakini ndani ilikuwa dini hamna, ilikuwa kuna mambo mengine tu. Lakini alikuja naye akaachana kwa wema kabisa, hakuna dhulma wala nini. Ndivyo inavyotakiwa watu waachane, waje wasalimiane, wasaidiane, uwe umebaki ule udugu uko pale pale wa Kiislamu, unafanya kazi. Sio watu wameachana ni maadui. Wakionana, mtu akipata kwenye daladala akimuona yule mtalaka wake, basi ashuka kwenye daladala ile, hataki kupata. Lakini watu waachane, wakionana, mtu amwambia mwenzake, jamani, ndugu yangu, amuita bwana, ukhti yangu kama ni mke, njaa niuma leo, njaa niuma hapa, siondoki paka nile. Ila mboga hakuna, hai hapa, wapikiwa wala uko kwao nyumbani. Na yule naye ametindikiwa kule, anambia mpenzi wangu wa zamani, babi Shekhele wa zamani, mimi nitaka kufanya biashara lakini hali ni ngumu, nataka mtaji wa shilingi 200,000. Ampa. Ndivyo inavyotakiwa, lakini yote ni kutokana na misingi ya dini. Watu wameoana kwa misingi ya dini. Tupate mapumziko mafupi, baadaye nuwasil, tutaendelea na kipindi chetu.